Na mtazamaji, chama cha walimu wa shule za sekondari na vyuo vya kadri KUPPET tawi la Samburu kimeisuta tume ya kuajiri walimu TSC kwa kuwapandisha ngazi walimu kisha kuwashusha ngazi mwezi mmoja baadaye. Chama hicho kimetoa makataa kwa TSC kubatilisha hatua hiyo, la sivyo kiitishe mgomo. Mwanahabari wetu Boniface Baraza anaarifu zaidi kutoka Samburu.
Solidarity forever. Solidarity forever.
Kwenye kikao na wanahabari nje ya afisi zao mjini Maralal katika gatuzi la Samburu, chama cha kutetea maslahi ya walimu wa shule za sekondari kwenye kaunti hii wameteta kuhusiana na njama ya tume ya kuajiri walimu nchini ya kuwashusha ngazi baadhi ya walimu 158 wanaodai walifanyiwa usaili na kupandishwa ngazi.
Stand in solidarity with our brothers and sisters who were promoted last month and demoted this month, not unless we get to tell us what exact mistake or crime they have done to be promoted this month, last month, and demoted this month.
So we are appealing to the government to reinstate those teachers. It's not easy to do the interview, and then after a short while you pass the interview and then you are told you are demoted.
158 teachers in Samburu have been affected by the news that we have just heard the other day.
We feel unfairly targeted, we feel discriminated, and we feel that the commission does not appreciate what the teachers from Samburu County are doing. We therefore request that the commission reinstates those are the names of the teachers that were dropped.
Walimu hao wanapoituhumu tume ya TSC kuwashusha ngazi walimu 158 waliopandishwa ngazi, pia wameteta vikali kuhusiana na kufutiliwa mbali kwa kaunti ya Samburu chini ya orodha ya kaunti ambazo walimu wanahudumu katika mazingira magumu, wakisema kuwa njama hiyo ina nia fiche ya kuondolea kibaba cha kuhudumu chini ya mazingira magumu.
Samburu County was removed from the list of areas that were previously considered to be hardship areas. And we feel that that decision was not arrived at well because the issues that are encountered in Samburu are not any different from the challenges experienced by a teacher in areas like Turkana County.
As far as hardship is concerned, it is unfair to remove Samburu as an hardship area. Those people who have done that are people who live in Nairobi. They have never stepped Baragoi. They have never been to us.
Chama hicho kinapoibua lalama na kuelekeza makombora ya tetesi kwa tume ya TSC kufuatia madhila yanayowafika, wametoa makataa kwa tume hiyo kubatilisha hatua hiyo, la sivyo washiriki mgomo.
Failure to be reinstated, I will mobilize the teachers of Samburu County and other arid semi-arid lands to down tools. We will down tools because this is a demoralized people.
Kibarua sasa kinasalia kwa kamati ya elimu chini ya mwenyekiti wake Julius Melly na tume yake Nancy Macharia kuona kama kweli watakuwa wanabatilisha hatua hiyo au la. Boniface Barasa, Runinga Citizen, Gatuzi la Samburu.
Naam.